Kampuni ya mawasiliano ya Twitter imetoa maelezo zaidi kuhusu udukuzi uliotokea wiki hii ikisema kwamba karibu akaunti 130 za watu maarufu na mashirika mbalimbali zilidukuliwa. Miongoni mwa akaunti hizo ni pamoja na mgombea wa urais wa Marekani Joe Biden, aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, bilionea Elon Musk, Kim Kardashian, kampuni ya Amazon, akaunti ya mmiliki mwenza wa kampuni ya Microsoft Bill Gates, kampuni ya Uber, miongoni mwa nyingine. Wadukuzi walitumia akaunti hizo kuwalaghai watu fedha kwenye mitandao. Kampuni ya Twitter inasema kwamba inaendelea kuchunguza iwapo wadukuzi walifikia taarifa binafsi za wenye akaunti hizo. Watafiti nchini Australia wametangaza kwamba wametengeneza kifaa maalum kwa ajili ya kupima virusi vya korona chenye uwezo wa kutoa maelezo ya vipimo baada ya dakika 20 pekee.
So the antibody test is almost the same as a blood typing test in that it will detect.
Kifaa hicho kinatumia damu ya mtu aliyepimwa. Kina uwezo pia wa kutambua kama anayepimwa alikuwa ameambukizwa virusi vya korona bila kujua na kupata nafuu kabla ya vipimo kufanyika.
So yes, an antibody test can monitor this virus antibody, and
Wanasayansi wa Australia wanasema kwamba kifaa hicho kina uwezo wa kupima mamia ya watu katika muda wa saa moja na wana matumaini kwamba kinaweza pia kupima uwezo wa chanjo inayofanyiwa majaribio. Wanaharakati wa mazingira wamekusanyika nje ya tume ya Umoja wa Ulaya mjini Brussels wakitaka viongozi wanaokutana hii leo kutopeleka pesa zilizotengwa kwa ajili ya janga la virusi vya korona katika masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wakiwa wamebeba magunia yaliyojaa pesa bandia, wanaharakati hao wanasema kwamba zaidi ya watu milioni 1.3 wamesaini rufaa wakitaka pesa zaidi kutumika katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wanataka viongozi kutotenga pesa kwa ajili ya uchimbaji wa mafuta, ukarabati wa viwanja vya ndege, utengenezaji wa magari yanayotumia mafuta ya dizeli au petroli, pamoja na ujenzi wa viwanda.
Our very many
Viongozi wa EU wanajadiliana kuhusu bajeti ya euro trilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa uchumi kufuatia janga la virusi vya korona.
We were and put money.
Na serikali za mikoa ya Anhui, Jiangxi na Zhejiang zimetangaza hali ya dharura leo Ijumaa kufuatia mvua nzito ambayo imesababisha mito kufurika maji huku ikiathiri shughuli za kawaida kote nchini China. Maelfu ya wanajeshi wanaotumia usafiri wa helikopta wametumwa kusaidia katika shughuli ya uokoaji katika sehemu hizo. Shughuli za kibiashara katika sehemu kadhaa za China, hasa shughuli za ujenzi, zimeathiriwa vibaya kutokana na mafuriko hayo.